Ladies and gentlemen, karibu tena ili niweze kuwapea video ya mwisho. Nilikuwa nimeamua nilale, lakini kuna kitu ambacho nimeweza kukiona kikaniwasha, nikaona ni heri niwapashe. Asante by the way kwa ile support ambayo mnazidi kunipea. Naona tumebakisha 1000 tufike ile target ambayo tulikuwa tumesema kwamba tunataka kufikisha mwaka huu 75,000 subscribers. Above 75,000 subscribers, hiyo ni bonus ya mwaka huu. Asanteni sana wapenzi watazamaji. Sisi kama vijana wa Gen Z pamoja na akina mama zetu na baba zetu tuliweza kuagree na kukubaliana kwamba tunataka kuleta usafi na mabadiliko kwa mambo haya mawili katika taifa la Kenya. Jambo la kwanza ni kuleta usafi ndani ya siasa na jambo la pili ni kuleta usafi ndani ya makanisa. Lakini katika hivi vita vyetu kuweza kuleta usafi kwa haya mambo mawili, pastors are drilling us back, wanaturejesha nyuma. Hii leo niliweza kuwaeleza kwamba 96 bishops waliweza kuelekea upande wa State House ili William Ruto awahonge, awaambie wamsaidie kuweza kupembeleza vijana wa Gen Z wasimuandalie maandamano. And according to the reliable sources from a lawyer known by Wahome Thuku, these lawyers wanajua kwamba ukiposti kitu ambacho ni cha uongo unaweza ukachukuliwa mahakamani. So kitu ambacho anapost ni cha ukweli. According to lawyer Wahome Thuku, aliweza kusema hivi: about 96 AIPCA bishops stroke pastors have just gone home with cash 100,000 each. And you expect Gen Zs to have any respect for church? Sawa, wakumbuke 10% tight bus. So katika vita vyetu viwili, pastors wanaturejesha nyuma. Walielekea State House leo wakapewa shilingi 100,000 kwa bishops 96. So taxes zako unaona jinsi ambavyo zinatumika. 96 times 100,000 it is 9.6 million. Zimeenda chini, pesa ambazo zingetumika kuweza kufanya kazi kama vile kununua madawa. Na vijana walikuwa wameanzisha mchakato wa Occupy Churches ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawatoa wanasiasa kuacha kuingia kanisani na kuweza kutudanganya. Sasa vijana watawezaje hizi vita ama hivi vita vya corruption kipindi ambapo pastors ndio wanaturejesha nyuma? Vita vya pili tuliweza kusema kwamba tunataka kuleta sanity kwa politics. And that's why unaona vijana, wazazi wote nchini wanawasalimia wabunge wao wale ambao waliweza kupiga kura ya yes katika kura ambazo ziliweza kupita kuweza kupitisha Finance Bill 2024. I think umeweza kuona wabunge wote ambao waliweza kupiga yes wameweza kusalimiwa. Vijana wanajua kusalimiwa ni nini, na sio vibaya kuweza kumsalimia mbunge wako, kumkumbusha kwamba kuna kitu ambacho tuliweza kukuchagua uweze kufanya. Kumbuka kwamba sisi hatutaki politics of betrayal. So siku ya leo Ijumamosi, wananchi wa Webuye East waliweza kuamua kumsalimia mbunge wao mwenye anaitwa Martin Wanyonyi, kuweza kumjulia hali, waone jinsi ambavyo anaendelea. Mwenye aliweza kututumia kanda hii aliweza kutuambia hivi: Webuye East Wanyonyi was told by his constituents to vote no but voted yes to the finance bill. He decided to attend a function and they expressed their displeasure and asked him to leave since he misrepresented them in parliament on 25th June 2024. He refused to leave and they decided to greet him, discipline him. Are these MPs aware of how angry Kenyans are? Do they realize how serious this matter is and that their behavior can no longer be accepted? If asked to leave, why not leave? Why are they pushing angry and suffering citizens who are fed up? Kiburi jamani. So huyu mbunge wa Webuye East Bwana Martin Wanyonyi aliweza kusalimiwa. Please, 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 please. Hii kanda nataka niweze kuiwekea kala fulani kwa sababu tunataka tuweze kuona jinsi ambavyo wananchi waliweza kumsalimia mbunge wao wa Webuye East Bwana Martin Wanyonyi. You know, ladies and gentlemen, sio vibaya kuweza kumsalimia mbunge wenu. Kama mbunge wenu aliweza kupiga kura ya yes na hamjaweza kumsalimia, please do so, kwa sababu wakati unazidi kuyoyoma. Kama mbunge wenu hakuweza kusikiliza kilio chenu na akaweza kupigia mswada wa bajeti kura, hurry up, msalimie ndiye ajue kwamba watu wake wanamkumbuka. Sio vibaya kuweza kumkumbuka mbunge wenu kwa kuweza kumsalimia. And ladies and gentlemen, let's not allow these idiots. I'm using a term idiot because they voted yes, they are idiots. Waliweza kukataa kutusikiliza. Mtu mwenye asikilizi mambo ambayo anaambiwa na wananchi, he is an idiot. Let's not allow these idiots to lie to us. Kipindi ambapo anakuja, kama ni forum ya mazishi, tusimpee wakati. Fukuza huyo mjinga, ndio tuweze kuweka watu ambao wanatusikiliza wenye wako na akili. Kama ni kanisa, fukuza huyo mbunge. Kama ni a public meeting, fukuza huyo mbunge. And in fact, going forward, all funerals, all barazas should be a protected area. Maeneo hayo yanafaa kuchungwa because niliweza kuona vijana waliweza kuingia parliament, nikaweza kusikia Bwana Ruto akisema kwamba those areas were protected, so wananchi hawafai kuingia pale. The way waliweza kusema parliament is a protected area, the way President Ruto aliweza kusema kwamba State House is a protected area, and ndio maana akaweza kutoa wanajeshi waweze kufunga barabara zote za kuelekea State House. All funerals, all functions should be protected areas and should be protected from those idiots wenye waliweza kupiga kura ya yes. Wasalimiwe, wafukuzwe kipindi ambapo tunazidi kuangalia alternative B ya kuweza kuwaondoa pale, because hao ni watu ambao wanatuuza. Angalia sasa hivi, ladies and gentlemen, kuna wale ambao wananiuliza hivi, mbona nawaita idiots? They are idiots because angalia kama sasa hivi hao wabunge wote ambao waliweza kupiga yes, kama uko na shamba lako unaenda kulipa tax, unaenda kulipia shamba lako tax, yaani shamba ni lako lakini unalilipia tax. Kama umeweza kujenga nyumba zako za kurentisha unaenda kulipia tax. So why should I not call those MPs who voted yes an idiots? Mkiwapata wasalimie, wagonge vibaya sana, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaleta sanity kwa kanisa, Tunaleta sanity kwa siasa. And I'm very happy the conversation which is going on between the voters. Wanawasalimia wabunge wale ambao waliweza kupiga kura ya yes. Na by the way, pastors bwana, why are you dragging us back? Unaona tunapigana na ufisadi, unaona tunapigana na overtaxation, nyinyi mnaelekea State House kuhongwa. Nimeweza kuangalia comments zenu zote wapenzi watazamaji. Kesho nitaweza kuunda video kuhusiana na hizo comments. Sijui mnaweza mkaambia nini wananchi ambao wanazidi kuwasalimia wabunge wao. Sijui mtaweza mkaambia nini hawa pastors wenye walienda State House wakapewa shilingi 100,000 100,000, kipindi ambapo sisi tumesema kwamba tunataka kuleta sanity. Anyway, nataka kuona maoni yenu, tupatane kwa kanda ijayo.